Need Holy Spirit so we can have a confidence, ili tuweze kuwa na ujasiri. Nimekuambia watu wengi hawana ujasiri kwa sababu hawana uhakika wa kuwepo kwa Bwana. Petro tunamsoma kwenye maandiko, ni kweli si kweli? Yesu akaanza kutembea juu ya maji, si sawa? Alafu wamefika katikati ya bahari, Yesu akaja anatembea juu ya maji. Angalia neno la Petro. Petro akamwambia, Bwana, kama ni wewe niruhusu nije. Petro alikuwa na ujasiri kwa neno alilolianza nalo, Bwana. You know, there are dimensions you must know Jesus Christ as your Lord. Watakaoingia mbinguni sio waliomkiri Yesu. Watakaoingia mbinguni ni watu waliomfanya Yesu kuwa Bwana kwao. Making Jesus your Lord, that means you are ready to obey him more. What will make you enter heaven is not just a confession, it's how you obey God. Because our obedience is our worship. We can confess him from morning to evening. But if we don't obey him, we are not worship. Mungu akusaidie na Mungu anisaidie katika jina la Yesu. Angalia Petro anamwambia nini Yesu? Bwana. Angalia alichoanza kwa kusema nacho. Bwana, kama ni wewe niruhusu. That means the day you understand God and Jesus as your Lord, you must have a confidence. So when you remember you are not alone, why are you fear? Kitendo tunaogopa maisha, tunaogopa huduma, tunaogopa kesho zetu zitakuwa namna gani, tafsiri ya wazi ya kwamba hatuna uhakika wa Bwana kuwepo. We have already managed to confess him and not is not our Lord. Petro akasema, Lord, if it is you, kama ni wewe, niruhusu, niruhusu nije. Kwa nini Petro anasema namna hiyo? Anajua ya kwamba where master is, no death. Mahali ambapo Bwana yupo hakuna kifo. Hii ni bahari na ni katikati ya bahari. Akiniambia njoo, I can go. Naweza kwenda na nitapita katikati ya bahari. Daudi anasema nini? Jeshi lijapojipanga kupigana nami, sitaogopa mabaya, maana Bwana yu pamoja nami. The fact believers are in fear, that means they lack Holy Spirit. They have lost the power of the Holy Ghost. Je, unanifuatilia? Una hofu? Yaani uko hapo bado una uhakika kama utakao uwe tajiri. Unaona kama we ni maskini wa mwisho na utaishia hapo. Una hofu ya maisha, una hofu ya kuolewa, una hofu ya kujenga, una hofu ya kufika mahali. There is a fear that is tormenting you. This is a sign, my friend. You might be speaking tongues and yet you don't have the power of the Holy Spirit. Kwa sababu lugha ni lugha tu. Bwana asifiwe sana. Nani amechukua kamusi leo kuongea Kiswahili? Lakini si umeongea kuanzia asubuhi? Si lugha? Na hiyo ndio lugha ya Roho Mtakatifu.